On the mercies of God. Tumesema the year 2024 ni mwaka wetu wa kujenga. And to me naangalia even moving forward ya kwamba Mungu atatusaidia kujenga mambo makubwa ya ajabu katika maisha yetu, katika jamii zetu na pia katika huduma. Na Mungu atakapokuwa anatusaidia kujenga, unajua nyumba kama hii haiwezi kujengwa tu juu ya hewa. Lazima iwe kuna mahali imesimama. Na sisi lazima tujenge mahali kile ambacho iwe ni maisha yetu, iwe ni huduma, hata iwe ni taifa. Tunajenga makusudi ya Bwana. Even if you are building for revival, even if you are building your nation, your own life, because when you build on the mercies of God, when you invoke the power of mercy, you are telling God, remember me, not because of what I have done, but because of what Jesus did on the cross of Calvary. Praise the name of the living God. Unajua changamoto moja tuko naye kubwa ni kwa sababu watu wengi ambao wameokoka na wale wanaomtafuta Mungu, wengi hawaoni kama wanahitaji mercy. Praise the name of the living God. Watu wanafikiria mercy it's for unbelievers. But tutaangalia katika neno la Bwana, but you are going to see mercy is for those who call upon the name of the Lord. Wakati kama unaomba, wakati kama unamtafuta Mungu, kile ambacho unafaa kumwambia Bwana akukumbuke nacho ni akukumbuke na huruma zake. Na ndiposa tunaona in the book of Luke chapter 18 and verse 9, tunaona ya kwamba watu hawa wawili walipoenda kuomba, na Yesu ndiye alipatia na mfano huu, yule ambaye anafunga na anaomba hakuona yeye kama anahitaji mercy. Aliona yeye kufunga kwake na kutoa kwake kunamtosha. To some who are confident on their own righteousness and look down on everybody else, Jesus told this parable. Two men went up to the temple to pray, one a Pharisee and another a tax collector. The Pharisee stood up and prayed about himself. God, he was praying about himself. God, I thank you that I'm not like other men, robbers, evildoers. I fast twice, evildoers, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week and give a tenth of all I get. But the tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbled himself will be exalted. Hii inatuonyesha ya kwamba watu wengi ambao wanaomwamini Kristo pengine wanafunga, wanaomba, na hao naweza kusema watu kama sisi, kuna mtego wa kujisikia kwamba wewe hauhitaji kuhurumiwa na Mungu. Mungu anahitaji aangalie matendo yako na yale unayoyafanya. Lakini wacha nikwambie, unaweza kuwa Mkristo ambaye anafanya mambo haya yote na uishi kukasirika wakati unapoona Mungu anakumbuka na kuwabariki watu wengi ambao wewe ukiangalia na macho yako unaona ni kana kwamba hawastahili. The power of mercy is one of the greatest mysteries in this kingdom. Bwana asifiwe sana. Hii ndio huwa unaona mtu ako katika jamii ambayo unaweza kusema hii jamii iko na laana, lakini mambo yale wengine wameshindwa kuyafanya kwa sababu ya laana, iwe ni ndoa, iwe ni kubarikiwa kifedha.
Unakuta yeye amebarikiwa kwa sababu the power of mercy is able to override. Ha? Juzi tulikuwa tunaongea mahali na kuna hizi systems ambazo zinatengenezwa za apps za kufanya kazi tofauti, na zingine wakati zinafanywa zinakuanga na a lot of teething problems watu wakianza kuzitumia. So zinakuanga na wale wametengeneza kuna backup ya kwamba ukifika mahali uwe na shida anaweza kuelezea hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. So kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ametengeneza software fulani na ilikuwa inasumbua watu sana, lakini wakasema yeye akikuja ako na uwezo wa kukutatulia kila shida, kwa sababu yeye ako na uwezo wa ku-override some things. Ha? Mungu na yeye, kwa sababu yeye ndiye ametengeneza hizi kanuni zote. Praise the name of the living God. Yaani zile kanuni lazima ufuate ndio ubarikiwe. Kanuni ambazo lazima ufuate ndio uinuliwe. Hizo kanuni ni yeye ameweka. Lakini mercy inapokuja katika maisha yako, mercy ina override. Ya kwamba hata mahali haujafanya kitu fulani, unakuta mahali pale yule mtu bado anabarikiwa, bado amekumbukwa na Mungu, kwa sababu mercy imekuja kuoverride. Praise the name of the living God. Sasa unaona huyu mtu amebarikiwa, hana ufunuo kama mimi, haombi kama mimi, hafungi kama mimi, hajajitolea kama mimi. Kumbe yeye mercy imekuja kuoverride. That is why the Bible says in the book of Romans chapter 9 and verse 16. Romans chapter 9 and verse 16. The Bible says, it does not therefore depend on man's desire or effort, but on God's mercy. Yani haitegemei na man's desire or effort. Si kama umeshawahi kukutana na mtu ambaye anakuambia, mimi hii kipawa nilipatiwa wakati tu niliokoka. Hakuomba. Wewe kuna kitu umetamani mpaka umefunga na hujapata. Na mwingine anakuambia mimi hata sikutaka, ilikuja tu. Mimi nilikuta tu naonyeshwa mambo. Mimi nilikuta tu natumiwa na Mungu hivi. Ha? Kwa sababu when mercy comes, hata sio tu vile unavyo desire, hata sio vile unaweka bidii. Mercy overrides your desire. It overrides your effort. Praise the name of the living God. Yaani Mungu anakufanyia mambo mpaka unauliza Mungu, mimi hata hii siku anataka. Mimi kuna nafasi zingine huwa najikuta katika maisha zile watu huwa naona sometimes wanapenda sana kupigania viti na nini, na mimi ni mtu angetaka kukaa backbencher, lakini unajikuta unawekwa tu pale na mtu mwingine anang'ang'ana awe pale na hapati. Ha? Na ako qualified lakini hapati, na wewe mwenyewe ambaye hata hautamani unakuta umesukumiwa. It is the power of mercy. It overrides your desire. It overrides your effort. Kuna mambo unaweza kuweka bidii. Wapendwa, tumeweka bidii kuvunja misingi. Praise the name of the living God. Lakini tukumbuke ya kwamba we need God's mercy. Praise the name of the living God. We need God's mercy. Praise the name of the living God. Ndiposa Habakkuk alipokuwa naomba, alimwambia, Oh Lord, we have heard of your fame. Praise the name of the living God. Akamwambia, Oh Lord, in the midst of the years, revive your works and in wrath remember mercy. Hata kama umekasirika, hata kama tumekufanyia dhambi, let mercy override our sin, our wickedness, our transgression. The Bible says in Psalms 25 verse 7. Psalms 25 verse 7, give us the New King James Version. The Bible says, do not remember the sins of my youth, nor my transgression. According to your mercy, remember me.
For your goodness sake, O Lord. According to who? According to your mercy. So anasema, do not remember the sins of my youth, nor my transgressions. Praise the name of the living God. Mungu, kuna mambo, kuna watu wanaumia kwa sababu waliafya mimba wakiwa vijana. Ha? Ile hukumu bado inawafuata. Ha? But when mercy comes, praise the name of the living God. Haijalishi ulifanya nini ukiwa kijana. Haijalishi ni wapi uliwaasi. Unaona, watu kama Paul walikuwa na encounter. But you see, when Paul had an encounter with Jesus, he was not even praying and fasting. Kwanza alikuwa anaenda kupersecute kanisa. Ndio Paul anasema ya kwamba I am the worst of all sinners. I don't even deserve. Mimi si stahili hata niitwe mtume. Ha? Lakini Mungu akanihurumia. Bwana asifiwe sana. I feel that God will remember us because of his great mercy. Praise the name of the living God. Kuna watu Mungu anataka mujenge kwa sababu mambo yale Mungu anataka kufanya, hataki mtu atapiga kifua. Praise the name of the living God. Aseme hii ni bidii yangu, hii unajua mimi nimekuwa nikifanya. Mungu anataka watu wanaosema Mungu nihurumie. Praise the name of the living God. Hurumia maisha yangu, hurumia jamii yangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are going to invoke the power of God's mercy. Nataka kile utajenga. Bwana asifiwe sana. Ujenge juu ya huruma za Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. You build on God's mercy. May God remember you because of the finished work of the cross. Not because of what you have done. Praise the name of the living God. Because even what you have done, it is because of the grace that He has given you. And before you received grace, you received mercy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, kuna mambo mengi Mungu hufanyia watu, na sio kwa sababu wametimiza kanuni zote zile wanahitajika kutimiza, lakini kwa sababu ya huruma zake. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka, and to me I believe I'm product of God's mercy. Kuna mahali nilifika kwa sababu ya kung'ang'ana na kuona nimefanya kila kitu, nimeenda kila mlima kuomba na bado maisha yangu haijafunguka. Kuna mahali nilifika nikaambia tu Mungu nihurumie. Wakati mwingine ningelia mpaka nikiwa kwa street, singeogopa mtu ati ataona machozi yangu, because niliambia Mungu, sasa usiponihurumia maisha yangu, nimefanya kila kitu ambacho ninajua, usiponihurumia ninaona sitaweza kutoboa. Praise the name of the living God. I invoked the power of God's mercy. And I know that I am a product of God's mercy. As much as I pray, as much as I fast, this is a grace, and grace is a product of God's mercy upon my life. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are going to invoke the power of God's mercy. The Bible says in the book of Hebrews chapter 4 and verse 16, that when you approach the throne of grace, the Bible says, let therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. Praise the name of the living God. Kile kitu ambacho unapata unapoenda mbele ya kiti cha neema, kile kitu ambacho unapata kwanza ni huruma. Once God's mercy comes upon you, hata sio kibali. Haya, kibali ni product ya neema. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hupatia mwanadamu, in fact, Lamentation inasema it's just because of God's mercy that we are not consumed. Ukiangalia watu even in the Old Testament, wale walikuwa consumed hata juu ya dhambi. Sisi tumetenda nyingi kuliko wao. Kizazi hiki kimefanya uovu mwingi kuliko vizazi vingine zote, Na huo uovu uko katika ndani ya nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu tu ya huruma zake ya kwamba we are not consumed. Praise the name of the living God. Hallelujah. I pray for the mercies of God in the mighty name of Jesus. Si Mungu ahurumie mtu na ainue maisha yake. Paulo akiandika katika kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza akasema, wapendwa, alikuwa anataka kuongea mambo mengi yanayohusu wokovu, but in Romans chapter 12 and verse 1 akaanzia na kuweka msingi, na akasema msingi wa mambo haya yote ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Akasema, therefore I urge you brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Akasema mambo mengi, do not be conformed into the ways of this world. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then, lakini alianza na kusema nini? Alianza na kusema in view of God's mercy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Alikuwa anasema kama mtaelewa huruma za Bwana, kuna mambo mtayafuatilia katika uokovu, lakini msingi wa mambo haya yote, hata kujitoa kwenu, hata kubadilishwa kwenu, praise the name of the living God. Hallelujah. Mtazamo wenu na msingi wenu uwe ni huruma za Bwana. Jina la Bwana ipewe sifa. Uwe ni huruma za Bwana. Siku ya leo we invoke the power of God's mercy. Tunamwambia Bwana, kwa sababu ya huruma zako wewe utukumbuke. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke jamii zetu, ukumbuke taifa letu. Wapendwa, mambo yale ambayo yako katika kizazi hiki, tunahitaji tu Mungu atuhurumie. Changamoto ambazo tunazozipitia, kama tutasimamia makusudi ya Mungu, ni Mungu atatuhurumia. Kwa nguvu zetu, kwa bidii zetu, kwa maombi yetu tu haitawezekana. Lakini Mungu akituangalia na macho ya huruma, kuna mambo anaweza kutenda a override. Hata kama ni uovu ulitendeka in our youth, hata kama ni transgressions, hata kama ni mambo yalifanyika in our bloodline, hata kama ni maagano yaliwekwa, madhabahu yakainuliwa, we invoke the power of God's mercy. Praise the name of the living God. May someone rise this year on the foundation of mercy. May you build on this foundation of mercy. Unajua katika maisha watu hujenga juu ya vitu tofauti. Kuna wengine huwa wanajenga juu ya masomo yao, wengine wanasema wanajenga juu ya majina ya jamii zao, wengine wanajenga juu ya makampuni zao. Lakini wapendwa, you can build on the mercies of God. Unaweza kusema ya kwamba hii huduma, hii kampuni, hii jamii yangu, kile Mungu anataka nijenge, nitajenga na msingi wake utakuwa ni huruma za Mungu. Because wakati unajenga juu ya huruma, unamwambia Bwana, nikumbuke kwa sababu ya kazi ya msalaba ambayo Yesu aliifanya kwa ajili yangu. Mimi hakuna kitu ambacho ninachostahili. Praise the name of the living God. Ninastahili ghadhabu yako, lakini hata kama ninastahili ghadhabu yako Bwana, ninaomba huruma zako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine wanapojenga wanasema mimi ni profesa, mimi ni dokta, mimi ni nini hii na ile ingine. Wewe unasema Mungu, mercy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hapo ndio huwa unaona watu wengine mpaka unashindwa, huyu alitoka wapi? Mpaka unaweza kuuliza Mungu, ni watu walikosa? Ha? Kumbe Mungu alichukua tu mtu ambaye hakustahili kitu kingine chochote, alistahili tu huruma zake zikaweze kumuinua. May you be that one person ambaye anasema, oh God, I shall build on your mercies In the mighty name of Jesus. I don't have a name. In the mighty name of Jesus, even where I come from, even if I have an education, I have seen people who have a good education, they cannot be able to put bread on the table. I purpose, oh God, to build on your mercies in the mighty name of Jesus. I have seen gifted people, praise the name of the living God, failing in life, but I purpose, oh God, to build on your mercy. Ili Bwana ukiniinua, watu wakiniuliza, imekuwaje umebarikiwa, imekuwaje umeinuliwa, unawaambia ni Mungu alinihurumia. Paul akasema mimi ni product ya huruma. Mimi sikustahili hata kuitwa mtume. Ha? Mimi sikuwa 40 days fasting nika receive encounter. Mimi kwanza nilikuwa naenda kupersecute kanisa. Huyu Yesu akanitembelea. Imagine unatembelewa. Ha? Mtu ako 40 days hajapata kutembelewa na Yesu. Lakini mtu anaenda kupersecute kanisa, Yesu anamtokea na anamwambia kwanza, wewe nitakutumia sana. Ha? Na kuna mwingine ako kwa cave na bado Mungu hajaongea. Ha? Lakini yule anaenda kupersecute anatembelewa na mpaka Mungu anaenda kushuhudia watu kama Anania, anawaambia huyu ni chombo changu, huyu nitamtumia hata mbele ya wafalme. Praise the name of the living God. Hajafunga siku 100. Na unielewe sana, na nitafundisha tunapoendelea umuhimu wa kufunga, umuhimu wa kutoa, lakini nataka ujue msingi wako ni nini, because unaweza kuwa msingi kama wa the Pharisee, ya kwamba wewe hata ukienda mbele za Mungu, msingi wangu ni fungu la kumi lile ninalotoa, kufunga ninafunga, mambo yale huwa ninafanya. Hayo ndiyo msingi wako, na hayo ndiyo unataka kujenga kile ambacho Mungu anataka ufanyike. Praise the name of the living God. Nataka nikwambia kwamba yale yote naweza kufanya ni kwa neema, na kabla ya neema lazima nihurumiwe. Paul akasema ya kwamba nilihurumiwa kwanza. 1 Corinthians 15 from verse 8. The Bible says, then he appeared to James, then to all the apostles. Paul anasema, and last of all, he appeared to me also as to one abnormally born. Huh? For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am. And his grace to me was not without effect. I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. So Paul anasema ya kwamba I don't deserve to be called an apostle. Akasema, I look like a person who was abnormally born. Mimi hata katika hali yangu ya vile nilifanyika mtume, it's not normal. Si Mungu abariki mtu na blessing ambazo ni abnormal. Yaani watu wakiangalia wanasema hii ni kawaida kweli? Hii ni kawaida. Kwani huyu mtu alifanya nini? Ha? Kwani ni kufunga hatujui kufunga? Kwani ni kuomba hatujui kuomba? Because kile ambacho Mungu anafanya na wewe ni abnormal. Hakiwezi kuelezewa, because hata tukikuangalia hakuna kitu unaweza kutuambia, hakuna kitu hatujafanya. Tumesoma Biblia yote kutoka Genesis mpaka Revelation, na sio mara moja na sio mara mbili. We unatumia tu mstari mmoja, viwete wanatembea. Yeah? Praise the name of the living God. Hallelujah. Wewe hata hujui maneno ya Greek. Ha? Na ukiinua mkono watu wanajazwa na Roho. This is not normal. Praise the name of the living God. Paul akasema, me, I was abnormally born. I was not born out of the normal. Mercy takes you out of the normal to the abnormal. Hey, praise the name of the living God. May you invoke the power of mercy in the mighty name of Jesus, because mercy pushes you out of the normal to the abnormal in the mighty name of Jesus. Watu wakikuangalia wanasema sio ameokoka juzi. Si unakumbuka Yesu Mfano aliyopatiana wale walikuja asubuhi, wengine wanakuja saa 11 wanalipwa mshahara ule ule. Si wameokoka hapa juzi, tajawacha kunuka pombe. Sasa ndiye huyo anatumiwa hivi. Abnormal. Hey, it is because of the power of mercy in the mighty name of Jesus. May someone build their life. May someone build their family. May someone tell God, just because of your mercy, oh God, in the mighty name of Jesus, may mercy override every curse in your life, in your family. May mercy override every evil foundation, every demonic altar. May mercy override in the mighty name of Jesus every stubborn barrier in the mighty name of Jesus. Unavukishwa mahali mpaka mapepo baadaye yanakuja kuuliza alipitia wapi? Alipitia wapi? Tumeweka stubborn barriers kwa jamii yake, tumeweka stubborn barrier katika muji, tumeweka stubborn barrier katika taifa. Alipitia wapi? Alibebwa na huruma. Oh my God, kwa sababu huruma zinakupeleka out of the normal to the abnormal in the mighty name of Jesus. Paul akasema, me I was abnormally born. Si kufuata zile njia za kawaida. Si mtu anaokoka, anaenda discipleship class, anaanza kufunga na kuomba, ndio aanze kupata upako, ndio aanze kutokewa na Bwana. Praise the name of the living God. Mimi nilitokewa kabla. Praise the name of the living God. Sijafunga siku moja. It is a power of mercy. Oh, I invoke the power of mercy in the mighty name of Jesus. May mercy override every situation in your life, every situation in your family. May mercy override every situation in our nation. May God remember Kenya as Habakkuk prayed. Oh God, in wrath, remember mercy. Kuna watu wanaistahili ghadhabu ya Bwana kwa sababu ya mambo waliyofanya. Kuna watu, jamii zinastahili ghadhabu kwa sababu ya misingi iliyowekwa, kwa sababu waliweza kuabudu na kuinamia miungu mingine, lakini Mungu akikumbuka huruma, praise the name of the living God, ana override laana zote, ana override madhabahu yote, ana override misingi yote mibaya. Kwa sababu ya huruma zake anakukumbuka. Kuna watu watatumiwa na Mungu hata sio kutamani, wametamani sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini kwa sababu ya huruma za Bwana, sio kwa sababu ya bidii kubwa ambayo wameweka. Na kwa hivyo sisi ambao tumeweka bidii lazima tujihadhari sana, tusijenge juu ya bidii yetu, tusijenge juu ya kufunga kwetu, tusijenge juu ya kutoa kwetu. Tumwambie Bwana, I'll build on your mercies in the mighty name of Jesus. Because even what I've been able to do is just because of your great mercy upon my life, that you gave me the grace that I can give, that I can fast, that I can live a holy life. It's just because of your grace. I refuse to build on what I have done, on my works, because they are still like filthy rags. Oh my God, but I shall build on the foundation of your mercy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are you ready to build on the mercies of God? Oh, when God put this word in my heart, I felt there are people who are going to receive mercy in this season. In the mighty name of Jesus. Wengine hata watakuwa wanauliza, imekuwaje Mungu amenifanyia haya yote na mimi hata sistahili? Ni kwa sababu ya msingi wa huruma. Jenga juu ya msingi wa huruma. Sio lazima wewe ndiye bora zaidi. Jenga juu ya msingi wa huruma za Bwana. Mungu akikuangalia tu na macho ya huruma. The Bible says we go before the throne of grace, Reka Maganda, that we may receive mercy. Because once we receive mercy, every other need shall be met in the mighty name of Jesus.
The key to every need in your life is the mercies of God. Oh my God. Ndiposa Paul akasema, in view of God's mercy, wapendwa, mkiangalia huruma za Bwana, basi mukaweze kujitoa, basi mukakubali kubadilishwa katika nia zenu. Oh my God, I invoke the mercies of God upon my calling, upon my ministry. I invoke the power of mercy in the mighty name of Jesus. I have known the power of mercy in the mighty name of Jesus. Nakataa kujishikilia kazi zangu, nakataa kujenga juu ya msingi mwingine wowote. In the mighty name of Jesus. Nitajenga juu ya msingi wa huruma za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, I refuse to build on my efforts in the mighty name of Jesus. Sitasema nimeomba miaka mingi, sitasema nimefunga miaka mingi, sitasema nimejitolea sana. Nitamwambia Bwana, kwa sababu ya huruma zako Bwana, kwa sababu ya huruma zako Bwana, in the mighty name of Jesus. Did you know hata katika bidii yako, hata katika kujaribu kumtafuta Mungu sana, did you know ya kwamba bado utajikuta umekosea, bado utajikuta ya kwamba hauwezi kutosheleza, oh my God, haki ya Mungu ukiwa tu wewe na mwanadamu na udhaifu wako. Kuna udhaifu mwingi katika maisha yako wa kutosheleza. Oh my God, reka maganda mashanda.